The young people lost in 2024, 2025, and we're here to demand justice and accountability because compensation cannot replace the lives we lost. So we ask the government, as we march to parliament, we want to be provided security. If there are any goons today who are going to try and interrupt our march, they are working for the government. As you can see, there's no one here who is armed. We are marching to parliament in peace. So as we go to parliament, we are going there to remember those young lives that were cut short by police bullets. And we're saying money cannot replace lives. So we demand justice, we demand accountability, and we demand protection today. Across the entire country today, people are supposed to march, but the president has locked down the country. So even if he didn't want us to have a holiday, today is a national holiday, no work, no school, as we remember the lives lost. So as we march to parliament, we're going to march in peace as we remember those we lost.
Naitwa Edith Wanjiku Kamau, mtoto wangu anaitwa Ibrahim Kamau Wanjiku, 19 years old, aliuliwa hapo nje ya parliament. Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wauaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua, ndio next time wasiendelee kuua, sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026, kila maandamano wanaua. Sisi tunaomba tu justice, justice, justice.
Mimi ni Mama Kevin Odhiambo, jina yangu naitwa Phoebe Akumbo. Mimi naomba tu serikali awache tu leo tuende tuweke flower na mshumaa parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Mtoto wangu alikuwa bado anasoma, hakuwa na 16 years, lakini sasa hivi ako na 18. Sasa naomba tu serikali awache niende nisimame hapo nimwekee kitu, hata pale amelala atakumbuka. Hiyo tu ndio naomba.
Mimi naitwa Mama Jeru. Mtoto wangu aliuliwa parliament. Huyo mtoto wangu alikuwa first born wangu, sikuwa na tegemeo ingine yoyote. Alikuwa kazi mahali alikuwa anisaidia. Tunaomba serikali justice, wafanye kazi yao. Juu sasa sisi hatuna kitu tunaweza tegemea kwa dunia, tunategemea kabisa tu mtoto. Hata tupakuza machozi hata tufanye nini, tunataka justice kwa serikali. Asante.
Kwa majina naitwa Gillian Munyao, mamake Rex Kajike Masai. Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema. Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Asanteni.
Kwa majina naitwa Mary Getitia, mamake Dennis Chege. Since 2024 June, mtoto wangu sijawahi mpata mpaka wa leo. Nauliza hao wenye watoto wao wako missing wako wapi? Sababu sijamuona since then, since from hiyo wakati mpaka now. Now it's 2 years down the line. Nani anaweza vaa hiyo kiatu yenye ndani yangu? Mwenye amevaa hiyo kiatu ndiye anajua ile uchungu yenye anapitia since 2024 up to now.
Kwa majina naitwa Caroline Mtisia, Mama Erickson, kijana mwenye aliuliwa nje ya parliament. Kwa leo hii, mi nilikuwa nataka kuambia government, we just want justice from the government, above all accountability. So my son was killed today outside parliament. I came to honor my son. So nataka kuambia government leo, last time walitukataza, leo nataka tuende tuweke maua pamoja na viongozi wetu wa hii nini. Asanteni.